Wanga kupanga kitu and Wanga is clean. Hao watu hata wakupigwa. Hakuna mtu alipiga mtu wa Homa Bay. Ni wao wenyewe walijikata na mapanga zao, sababu ilikuwa usiku. Wewe unatembea na panga unashtukia imekata mtu, sababu muoni ni giza. Hakuna goonism ilifanyika Homa Bay and I cleanse the name of one Gladys Wanga. Wanga kupanga kitu and Wanga is clean. Raymond Omolo, wasikuchafulia jina. Wewe ni super PS. Mtu asikuchafulia jina, unafanya kazi vizuri. Raymond anafanya kazi vizuri na hakuna goon Kenya. Hakuna. 044. Two terms siku zote. Oh, wakiamka asubuhi one term. Wakiamka asubuhi mimi ni Sifuna. Wakiamka asubuhi oh Kasongo. If we are going to elect leaders based on those ideas, Sifuna anaweza kuwa kwa debe. Lakini kama tunaenda kuchagua viongozi based on ideas, sababu watu wa opposition wote wenye wameongea hapa wote ni kama wameshindwa kutuletea on board their preferred presidential candidate. Na kama leo tunataka tuwachagulie sababu wameshindwa. Nataka leo nikisimama hapa na mimi kama Pinda nikisema hivyo ndio itafanyika, sababu wameleta agenda na wanataka wajue presidential candidate wao ni nani. Mimi nataka kuambia and I want to delete them one by one. Kuna hii mtu anaitwa Sifuna. Hii mtu nimeshinda hata nikimwambia hajaiva, akae kando.
Ewe, ibiro go dhogi miliel.
Nimesema Sifuna hajaiva, akae kando, na kama nataka sababu zingine akuja nitafute, nitamwambia. Kuna hii mtu inatembea tembea hapa tena, anajiita James Orengo, anajiita party leader. Kaa kando,
Iwalo.
kaa kando wewe. Wewe huwezi.
Orengo chango.
Wewe afadhali, wewe sasa kama ni wewe afadhali Sifuna.
Orengo to kwadwa.
Alafu kuna huyu mtu hapa anaitwa Matiang'i.
Sawa.
Wewe tafuta mahali ulale. Wewe sasa enda kabisa. Wewe tafuta mahali ulale. Matiang'i, tafuta mahali ulale, si kwa mkutano.
Hapo uko sawa.
Wewe kaa kando. Kuna hii mtu anaitwa Kalonzo. Wewe Kalonzo, unaona na tabasamu kidogo. Wewe Kalonzo umejaribu kutembea na sisi, hatukatai, lakini ile kitu itafanya hata kama unatafuta kura, ile kitu bado tunakumbuka kama wana ODM ulitusaliti 207, hatujasahau. Na wewe pia unataka upewe na Gachagua, na Gachagua hatutaki, tunamjua. Sasa if you are associated with that man, you are a no-go zone. Hiyo inatuambia kuwa hapo kwa opposition, yule mtu ambaye ni afadhali wanaweza leta ni huyo mwenye hawezi ndiye anaweza letewa. That one tells you that election ikiitwa leo, Ruto anaenda unopposed.
Sogoko.
Nimemaliza hiyo. Nataka kumalizia nikisema
Iwinjo ng'ama wuok marach kuom Wanga ni pap to lal.
so, nikimalizia sababu goons wanaanza kupiga kelele hapa. Nimesikia wengine wakisema eti Murkomen alisema eti mahali umesikia kuna goons unaenda kufanya nini? That is common sense. Nani afae, nani aelewi hiyo? Watu bado wanataka tu discuss hapa. Mimi kama Pinda nikiambiwa nikiteremka hapo CBD hapa chini hapo kwa kona mzee Sang, kuna shida, kuna watu watanivamia, mimi nitaenda huko,
Mr. Speaker control Yesu lawyer. Idhi
Uende kufanya nini?
mimi nitaenda huko.
Uende kufanya nini?
Na wale wenye walienda kututembelea, mimi ni mtu wa Homa Bay, walikuja kututembelea sisi, tumesubiri wageni wafike. Wageni wanafika saa 1:30, tumeshachoka. Hao watu hata wakupigwa.
Hakuna mtu alipiga mtu Homa Bay, ni wao wenyewe walijikata na mapanga zao, sababu ilikuwa usiku. Wewe unatembea na panga unashtukia imekata mtu, sababu umuoni ni giza. Hakuna goons ilifanyika Homa Bay, and I cleanse the name of one Gladys Wanga. Wanga kupanga kitu and Wanga is clean. Raymond Omolo, wasikuchafulia jina. Wewe ni super PS. Mtu asikuchafulia jina, unafanya kazi vizuri. Raymond anafanya kazi vizuri na hakuna goon Kenya.
Hakuna. Aya, mijo one time. Wawinji bwana. Oya Githurai nyuma.